Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi walhamdulillahi wassalatu wassalam ala rasulillahi wabaad. Alhamdulillahi, tushafika katika mji wa Wasini na alhamdulillahi tumeweza kufika kwa kijana wetu ambaye ni mgonjwa, ambaye hapo awali tulimtangazia mambo yake, na inshallah Omi the Kids atatuambia kuwa je, tumekuja na nini na je kwahitajika nini baada ya hapo.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, kwanza kufika salama hapa Wasini na tuwashukuru kila aliojitolea. Alhamdulillah, tumefanikiwa kupata wheelchair moja ambao kama tunavyomwona Idris, yeye si mtu wa kukaa, lakini ile wheelchair inatumika mara nyingi wakati anapoogeshwa. Maanake kama bila wheelchair anakuwa anawekwa chini na pia inakuwa tabu wakati wa kuogeshwa akikaa yuko chini, lakini madamu sasa tumepata wheelchair, alhamdulillah atakaa vizuri, ataogeshwa vizuri bila tabu yoyote. Na pia tumepata alhamdulillah usaidizi wa pampers zake, pampers na baby wipes zile za kupangusia, ijapokuwa daktari asema wipes zisitumike sana, lakini alhamdulillah tumepata, tumemletea kiasi fulani, na pampers pia tumepata, na bado yahitaji pampers zaidi kwa sababu hizo ndo zinamfaa. Na challenge kubwa mama alivyosema ni pampers na kulipa mfanyikazi. Mfanyikazi wake anamlipa shilingi 10,000 kwa mwezi. Huyo ndo anamsaidia kuvuka naye kama hospitali, Ukunda, wapi, manake hapa Wasini hakuna hospitali kubwa. Sasa akiwa amezidiwa lazima avukishwe upande wa pili Shimoni, ifikie hadi mpaka saa nyingine kwenda Ukunda. So saa nyingine pia hata Mombasa anafika, na ashawahi kwenda hata Kijabe pia kwa matibabu ya kijana, na yeye mama hawezi kumbeba huyu mtoto peke yake. Kwa hivyo ndo amemwajiri kijana ambaye anamsaidia kwa shughuli hizi, anamsaidia kwa shughuli ya kuvuka na shughuli ya kumsaidia wakati wa kumosha, kumbeba, kumtia chumbani, kumweka hapa, kumtoa nje kidogo apate jua. Na kwake ni taklifu kule kutafuta pesa kumlipa ule mfanyikazi, inakuwa pia kwake kuna uzito, kwa sababu hana kazi yoyote na yeye ni single parent, sio mume wake alhamdulillah, Mungu amweke pema huko, amefariki muda. So watazamaji, mtaangalia nyewe wenyewe mtakapo kuendeleza kumsaidia mama yetu inshallah. Shukran, jazakallah khair.
Na niwakumbushe ya kwamba kila mkichangia katika mambo kama haya, basi muelewe ya kuwa kile mnachokitoa mumekeka akiba, kesho mtakwenda kukikuta mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tofauti ni moja, utatoa shilingi 1 uende ukakute thawabu kubwa tofauti na ile shilingi 1 ukilinganisha tofauti na ile shilingi 1 uliyoitoa. Kwa hivyo tuchangieni katika mambo kama haya ili tupate kufaidika kesho siku ya Kiyama. Jazakumullah khair. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.